J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Yes, niko na Godlisten MURO, tunazungumzia vitu kadhaa kwenye soka letu la hapa nyumbani. Sasa hivi tunaenda kuangazia, tunafahamu timu yetu ya taifa, Taifa Stars, tayari imeondolewa kwenye michuano ya AFCON kule nchini Ivory Coast. Sasa tunafahamu idadi ya wachezaji ambao wengi walikuwa wakishiriki michuano hii wamerejea kwa sababu wengi wao walikuwa wanatoka katika timu ya taifa Tanzania. Hivi tunaona Mali yuko Djigui Diarra, lakini pia tunaona katika timu ya taifa ya Burkina Faso yupo Stephane Aziz Ki pamoja na Enoch Inonga upande wa Simba Sports Club. Yeye ndo ambaye amebaki. Wachezaji watatu tu tukiona amebaki kule. Ligi Kuu Tanzania Bara vipi? Inaweza ikachezwa, lakini kwa wale wachezaji ambao ikitokea ligi ikawa inaendelea, wale wachezaji ambao wamebaki kule na wana impact katika timu zao, mfano Stephane Aziz Ki tunajua ndio kinara wa upachikaji wa mabao katika ya NBC, labda kuna athari yoyote ambayo inaweza kutokea. Niko na Godlisten MURO. Godlisten MURO, vipi sasa? Tunaona timu ya taifa imerejea hapa ikiwa na wachezaji wengi sana ambao wanacheza ligi hapa nyumbani. Vipi kuhusu ligi kuu sasa?
Yes, nafikiri ligi kuu Almas Kasongo akazungumza jana, CEO wa bodi ya ligi, kwamba miongoni mwa taratibu na kanuni ambazo zinaweza zikaruhusu ligi kuu kuendelea ni pamoja na vilabu vinavyoshiriki ambavyo vimechangia idadi ya wachezaji katika mataifa yao AFCON, walau klabu moja ikiwa na wachezaji chini ya watatu. Sio? Kila klabu ikitokea na wachezaji chini ya watatu katika taifa husika ama katika mataifa husika ambayo yanashiriki AFCON, walau unaweza ukasema ligi inaweza ikaendelea kwa kigezo hicho, kwa kutazama walau klabu zote 16 ziwe zina players walau chini ya watatu. Maana yake wanaweza kuwa wawili, wanaweza kuwa mmoja. Kwa maana hiyo kama ni vilabu 16 ingekuwa vyote vimechangia players katika timu zao za taifa, na timu hizo unaongelea zimefanikiwa kufika kwenye 16 bora kama ilivyokuwa ligi yetu ina vilabu 16. Kwa mfano kila klabu ingekuwa imetoa wachezaji ambao wanatumika kwenye mataifa yao at least wawili wawili, maana mna upungufu wa wachezaji 32 kwenye ligi. Sasa ukitaja kila klabu katika ligi kuu minimum basi inakuwa na wachezaji 25 ambao imewasajili kwa msimu. Ukichukua 25 ukazidisha kwa 16, kwa mathematics ya haraka haraka ni 400. Kwa maana wachezaji 400 ni wachezaji ambao wako katika vilabu vyote 16, tukipigia hesabu vina wachezaji 25 25. Sasa wachezaji 400 maana yake ni kwamba unapomisi wachezaji 32, maana yake unakuwa una kundi la wachezaji wasiopungua 300, si ndio? Na 68 ambao wanashiriki kwenye ligi kuu. Sasa kama wachezaji 368 wanashiriki kwenye ligi kuu, maana yake ni obvious idadi ya wachezaji takribani 23 walau katika kila klabu ambao kwao sio big loss katika vilabu. Na ndicho hicho ambacho alikigusa Almas Kasongo according to bodi ya ligi walivyozungumza. Na hizo sisi tutarudi katika eneo la kiufundi, tutarudi katika eneo la faida na hasara ambao vilabu vitapata labda kulingana na players ambao hata mmoja yuko kwenye michuano ya AFCON bado inaendelea. Utaangalia labda utegemezi wao, utaangalia labda ukubwa wao katika mataifa yao. Kwa mfano baada ya Stars kutoka, manake tunategemea vilabu vingi Namungo kupitia Abdul Malik Zakaria, Azam FC kupitia Lusajo Mwaikenda, Sospeter Bajana pamoja na Faisal Salum. Utagusa Simba kupitia kina Manula, kina Shabalala, Young Africans kina Mudathiri hao, kina Bakari, kina Ibrahim Bacca. Kumradhi, utasema ni vilabu ambavyo vimefanikiwa kuretain players wao baada ya Stars kuwa wameondolewa. Zambia kuwa wameondolewa kwenye mashindano, manake unapata walau players kadhaa kama kina Musonda, kina Chama kurejea kwenye vilabu vyao. Lakini kwa maana ya Enoki Inonga Baka, DR Congo wako na Misri kwenye hatua ya 16 bora. Djigui Diarra yeye pamoja na Aziz Ki watakutana wenyewe kwenye 16 bora, maana yake Mali dhidi ya Burkina Faso. Kwa piga huwa garagaza kwenye 16 bora inayoanza kesho tarehe 27. Maana yake kwa vyovyote vile Mali na Burkina Faso kama wanakutana wao, mmoja ataondoka, mmoja atabaki. Maana yake kwa Young Africans wana kila sababu ya kumpata golikipa ambao ndo kiongozi wao wa defense, either arudi mapema baada ya Mali kutolewa, ama kiongozi wao katika eneo la ushambuliaji Aziz Ki. Kwa hiyo sasa hapo wanachezesha karata, wampate nani wa kwanza hawai kurudi, wampate Diarra ama wampate Aziz Ki mapema. Hilo ni segment nyingine, siku moja Mtita tutaizungumza kwa kirefu. Je, wewe uko razi arejee mapema mshambuliaji wako ama golikipa wako ambao ndio wakutumainiwa? Hiyo ni kesi nyingine, si ndio? Sasa kwa kesi hiyo ni kwamba umeuliza swali zuri. Je, kuna players muhimu sana kwenye vikosi vyao kama kina Aziz Ki, hao wanaweza kuwa na athari gani kwenye vilabu vyao? Itategemea sasa na mpango kazi wa mwalimu. Kuna kina Gamondi, kuna kina Benchikha, akina Mwinyi Zahera kule Namungo, akina Yusuf Dabo pale Azam FC. Wao wanaona nini kwenye players wao ambao wamekosekana, na mazingira kama hayo wameandaa plani gani? Unajua game plan kwa maana ya mpango kazi wa mchezo ni mwalimu ana Aziz Ki. Kwa mfano Burkina Faso imeprogress hatua ya robo finali, nani anakwenda kucheza pale? Na hapo kumbuka bado ratiba haijatoka. Naye atacheza pale eneo la Aziz Ki. Nitaangalia mimi, labda mimi ndio mwalimu Gamondi, nina Pacome, nina Max Nzengeli mpya, si ndio? Nina kina Shua Boy, nina kina Mudathiri. Nitaamua timu yangu icheze katika system gani nikiwa sina Aziz Ki. Sina Djigui Diarra, lakini nitakuwa na Metacha, nitakuwa na Abdultwalib Msheri na kadhalika, si ndio? Sina Inonga ambao Kongo ikatokea wamemfunga Misri, wameadvance katika hatua inayofuata. Una Kennedy Juma, sio? Una Shefondo Malone, una Hussein Bakari Kazi na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana vikosi vinakuwa vipana. Ndio maana Liverpool, Jurgen Klopp ambaye leo ametangaza mwishoni mwa msimu ataachana na Liverpool, miongoni mwa maombi yake ilikuwa ni Misri itolewe mapema, na huenda ile mechi ya Misri dhidi ya Cape Verde inaisha kwa bao 2-2. Huenda dua zake zilikuwa ni nyingi sana Cape Verde aendelee kuongoza, lakini bao lile la Mostafa Mohamed likaonekana da bwana wewe, japokuwa Cape Verde walipata bao usiku sana, lakini 2-2 iliwavusha wao. Kwake inaonekana dua zilikuwa. Sasa kama Liverpool tu yenyewe na ukubwa wao wanaweza wakaona umuhimu wa mchezaji kama Salah wakitamani wampate mapema, si ndio? Vipi kuhusu timu kama Young Africans? Vipi kuhusu timu kama Simba Sports? Of course ni wachezaji wao muhimu sana sana sana. Tunapoongelea mchezaji wa kikosi cha kwanza kwenye timu na ana impact ya moja kwa moja, bao karibia 10, uhusikaji wa mabao kwa ujumla karibia 14, my friend, maanake unaongelea ndio powerhouse, ndio kiwanda chao kwenye eneo la magoli kwa Aziz Ki. Djigui Diarra ndio powerhouse kwenye eneo la ulinzi. Ukimwona Mwamnyeto, Baka wameimprove, wanacheza katika standard ya juu, kina Job, akina Yao Kouassi, akina Lomalisa, si Kibabage, brother. Sio habari tu ya wao, uwezo wao una improve kutokana na uwezo wa kocha katika benchi ya ufundi. Nani anacheza nao anaye guide pale nyuma? Djigui Diarra ndo anakuwa professor, ndo lecturer wao kwenye darasa la ulinzi. Maana yake unakosa watu wawili muhimu sana, lakini unapaswa kujipanga kulingana pia na matakwa ya ligi, sababu lazima ligi pia ichezwe. Lazima umalize michezo yako. Una michezo ya Champions League, una michezo ya FA. Unafikiri hutakuwa na cha kusubiri, unatumia zile resource ulizokuwa nazo. Same apply to Simba Sports, Azam FC, Namungo na vilabu vingine ambavyo of course vinahitaji players wao kwa wakati husika. Kwa sababu hata Misri watasema hivyo hivyo kwamba Al Ahly wana kina Marwan Attia, wana kina Emam Ashour, kina Abdul Monem ambao wanahitajika kutumika pale. Mamelodi na wenyewe watakwambia the same. Bwana, hapa tunawahitaji watoto wetu akina Mothobi Mvala, sijui akina Aubrey Modiba, sijui kila players akina Morena, sijui akina Khuliso Mudau, kila mmoja atakwambia tunahitaji players wetu. Lakini as long as ligi yetu bado haijatangazwa itakuwa lini itarejea, nafikiri inawezekana labda rafiki katika muda ambao ukawapata wachezaji wote wakarejea, lakini bado tunasema hata wakina Burkina Faso, kina Mali wasingevuka kwenda kwenye 16 bora, kina Inonga wasingevuka. Bado wa players wanatoka AFCON, wametoka kwenye intensity ya juu, wametoka kwenye speed, kwenye matumizi ya nguvu, kwenye kucheza ndani ya muda mfupi. Unajua walikuwa wanapumzika takriban siku tatu labda zikizidi 4. Bado utajiuliza, unajua akirejea lazima katika sayansi ya football hawa wanarudi na fatigue.
Uchovu, wanarudi na misuli imeshachoka, wanarudi na pia vichwa vimechoka, wanahitaji kurelax. Vilabu vingine unakuta players anapewa labda wiki nzima, siku 5, siku 4, huku akiwa chini ya uangalizi wa physiotherapist, wataalamu wa tiba ya misuli na mazoezi ya misuli, physical trainers na kadhalika. Kwa hiyo Babu Ali, nafikiri the best ni kwamba vilabu vina players wengi, vilabu vinabidi vifahamu namna ya kuishi bila players yao, kwa sababu scenario hii ya AFCON inakuja sawa sana scenario ipi? Players yao ambao tumewataja, ikitokea na majeraha, ikitokea amepata adhabu labda ya michezo kadhaa, sanction ambazo zinawekwa sometimes kwenye kamati zile za nidhamu, maana lazima ujifunze kuishi bila ya kuwa na players fulani ambaye ni muhimu kwenye kikosi chako.
Nimekupata vizuri sana Godlisten Muro.
Asante sana Babu Ali.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana at Sullivan Provost Schools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.